E bwana, hakuna baraka kubwa sana ambayo of course inakuwa inaleta happiness katika maisha ya mwanadamu kama vile kuweza kupata baraka of course ya mtoto na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya kitu ambacho of course kimekuwa kikihitajika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa na mahusiano na mpenzi wako, lakini kama atakuja kutokea mtoto hapo katikati ambaye atakuwa ni unifying factor, basi huenda ikawa ni changamoto kubwa sana. Lakini hii ni moja kati ya kitu ambayo of course imekuwa ikisababisha pia kuwa chachu ya upendo mkubwa sana kuweza kuonekana katika familia, lakini sometimes imekuwa ndo sababu ambayo inaleta ugomvi mkubwa sana katika familia. So hii kitu bwana imeweza kuhappen kwa celebrity mkubwa sana nchini Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao ameenda kufanya Bongo Flava iendelee kuonekana kwamba iko hai kutokana na creativity ambayo anaitumia katika mziki wake, lakini pia ameendelea kushow up kwamba ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kwa sababu amekuwa akifanya ngoma ambazo anatoa zimekuwa ni hit song na zimekuwa zikiblow up na kupendwa na watu wengi zaidi, na kila ngoma ambayo anakuwepo yupo katika featuring au ngoma ambayo anatengeneza mwenyewe, basi inakwenda mapokezi ambayo sio ya kitoto kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana na kipaji ambacho yuko nacho na strategies ambazo amekuwa akizitumia kwa asilimia kubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Big news ambayo imekuwa ikitrend bwana ni siku mbili tu ambazo zimeweza kupita baada ya Marioo, au nikimzungumzia Toto Badi au CEO mwenyewe wa Bad Nation ambaye ameweza kuianzisha Bad Nation kwa namna moja nyingine, ameweza kutease out kwamba ana mtoto wake ambaye amefikisha right now miaka 40 akiwa anaitwa Amaira, au sio bana? Huyu ni moja ya baraka kubwa na blessing kubwa sana ambayo imeweza kutokea katika familia yake Bwana Omari, nikimzungumzia Marioo na Paula, ambaye hawa bwana wameweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto na mtoto wao bwana akafikisha siku 40. So akamweza kufanya jambo ambalo la kiutofauti zaidi kuweza kumuimpress mtoto wake, lakini kuna ujumbe mzito sana ambao ameweza kuandika kwa sababu ya kitu ambacho kimeweza kutokea katika familia yake, lakini pia na kitu ambacho kimeweza kutokea katika hizi siku mbili ambazo zimeweza kupita baada ya Diamond Platnumz kuweza kumfanyia jambo zito zaidi ambalo of course Marioo ameshindwa kabisa kuweza kulihandle kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ameona ni jambo ambalo limekuwa kwake, limekuja kama surprise hivi na limekuja pia na mambo mazito zaidi ambayo of course ameweza kumfanya pia kuweza kuona kwamba da, imefika level ambayo haelewi ni nini akifanya, kwa sababu ni kitu ambacho haku expect kuweza kufanyiwa na mtu kama vile Diamond Platnumz, kwa sababu aliamini ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana katika industry na wamekuwa wako na fan base ambayo ni kubwa, na katika kila engo basi ameweza kumzidi kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka ndiye ambaye ameweza kumuinspire pia aweze kuingia katika game. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe. E bwana, Diamond Platnumz bwana amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa na moyo wa kiutofauti sana. So pindi ambapo anakuwa anaona kuna hard working kubwa sana ambayo anakuwa anaifanya kama kijana, basi na yeye anakuwa anahitaji kuweza kushow up ile interest yake kwenye hicho kitu ili kuhakikisha kwamba anaenda kufanya utofauti mkubwa sana. Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz na Marioo ni moja kati ya maartist ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa wakitoa hits by hits, na Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mkubwa anaonekana ndiye ambaye ana hits nyingi sana kumzidi Marioo, lakini Marioo ni moja kati ya maartist ambao anatoa hits nyingi na amemfanya pia Diamond Platnumz kuwa ni role model wake, kwa sababu mafanikio ambayo yuko nayo Diamond Platnumz ni makubwa sana sana sana. So kwenye hii siku ya mtoto wake kufikisha siku 40, Amaira aliweza kuzawadiwa kwamba kuna project ambayo anaenda kuiachia ambayo itakuwa ni hit song ya milele ambayo itaenda kufunika kila ngoma. Imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana, na hii hit song wameweza kuidedicate kwamba itakuwa ni ya soko la nje, market ya nje, yani kwamba wanatengeneza ngoma ambayo itaenda ku blow up nje kama ambavyo imefanya kwa Masava. Hii imekuwa ni gift ambayo ni kubwa sana kwa Marioo na imekuwa ya utofauti sana, kwa sababu ni kitu ambacho of course hakuweza kuexpect kwamba anaweza kukutana nacho, lakini kimeweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo alivyo mnyama mkali mwenyewe naweza nikamzungumzia.
Diamond Platnumz, na of course Marioo ameweza kuipokea katika ukubwa zaidi na kuweza kuona kwamba ni jambo ambalo limekuwa la kiutofauti kwake, na ameweza kuonesha interest kubwa sana kuweza kuifanya hii kazi katika ubora ambao utakuwa ni mkubwa zaidi na viwango ambavyo vitakuwa ni vya kimataifa, naweza nikasema, kwa sababu tunamjua Marioo ni moja kati ya watu ambao wakitulia basi wanaweza kuachia hits ambazo ni kali. Since ameanza music amekuwa akitengeneza hits na mpaka right now amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza hits by hits, kuanzia ngoma ya DRX tunaona Mama Amina, tunaona ngoma Kuna Matata, right now tunaona ngoma ambayo ameweza kufanya right now remix ya yule ngoma kali. So kila ngoma anayofanya Marioo anakuwa anaachia impact ambayo inakuwa ni ya kitofauti. So tunavuta picha ni kwa namna gani ambavyo ile ngoma linaenda ku blow up, ukimweka hapa Marioo na ukimweka Diamond Platnumz ambaye ni Mr Hits na ambaye anaenda kufanya vizuri zaidi. So hii inakuonyesha kwamba ni noma zaidi. So hii ni zawadi ambayo ni kubwa zaidi ambayo of course Marioo ameweza kuzawadiwa na Diamond Platnumz ya hit kali, ukiachana na mikwanja ambayo ameweza kublesiwa kama baraka za mtoto wake kuweza kufikisha miaka kufikisha siku I mean 40 ambaye anaitwa Amaira. So hii ni kitu cha kiutofauti zaidi kwake na blessing kubwa katika familia yake ya Marioo. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi hujachelewa, subscribe hapo, usahau kubofya alama ya kengele na kuacha comment ili tuweze kujua kwamba tupo pamoja au la.